إني أذكر نسوة ورجالا، ما كل حب في الزمان حلالا. دع عنك شعرا في النساء تغزلا، غصن المراهق عنده قد مال. عجبي على سفه النساء وجهلها، أصداف بحر يبتغين رمالا.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في الجمعة الماضية تحدثنا عن هذا الموضوع الذي يقول العلاقة بين الرجل والمرأة، وسنختم الموضوع اليوم بإذن الله تعالى إذا أتاح لنا الوقت، وسنبدأ بإذن الله تعالى في السؤال الثاني. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، نمتك رحمة أماني نبي wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita tulizungumzia maudhui ambaye inasema uhusiano kati ya mwanamume na mwanamke, na tukazungumza baadhi ya aya na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi taala, wakati ikituruhusu maudhui tutaimaliza leo insha Allahu taala, wa illa itakuwa tu kumaliza kwa hii maudhui wakati ingine. Tulichukua swali ya kwanza. Swali ya pili inasema ya kwamba hal yajuzu iqama alaqa baina ash-shababi wash-shabat baina ar-rijali wan-nisa fi al-murasalati ilman bi anna hadhihi al-murasalatu khaliyatan min al-fisqi wal-ishq. Je, inakubaliwa urafiki kati ya wasichana na vijana, kati ya wanaume na wanawake, uhusiano ambaye kwamba ni ya kuandikiana ujumbe, ukiwa umejua ya kwamba hizo maujumbe ambaye kwamba watu wanatumiana hakuna mambo ambaye kwamba ovu iko ndani au hakuna mambo ya mapenzi iko ndani, ni mawasiliano tu ama ujumbe tu ya kawaida, wala hamna ufasadi ama ubaya iko ndani. Je, Uislamu inakubali? Je, dini yetu inakubali wanaume na wanawake waandikiane ujumbe tofauti tofauti kwa simu au kwa kompyuta au kwa mabarua? Basi jibu ama jawabu ni la, hapana, la yajuzu, haifai. Kwa nini? Kwa sababu haifai liayi insan, kwa mtu yeyote, ayurasila imra'atan ajnabiyya, ayurasila, yeye aandikie ujumbe imra'atan ajnabiyatan anhu, mwanamke ambaye ni haram kwake, mwanamke ambaye kwamba yeye waweza kumuoa. Kwa nini? Lima fi dhalika min fitan ama min fitna, kwa sababu ujumbe kuandikiana kuna fitina iko ndani. Naam, waqad tadhunnu almurasalata annahu laysat hunaka fitna, inawezekana kuna baadhi ya watu wanafikiria Kwa hiyo kuandikiana ujumbe hamna fitna ndani, lakini kuna fitina ndani. Kwa nini? Sheikhuna Al-Uthaymin ama wa sheikh wengine wakatuchukulia hiki kipindi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya mtu akisikia Dajjal atafanya nini. Wakasema kwamba waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameamrisha ya kwamba man sami'a ad-dajjal, atakayesikia Dajjal, an yatabaada anhu. Ukisikia Dajjal anatoka Nairobi anakuja, unafaa kukimbia umbele yako, haufai tena kutembea sehemu ambayo kwamba Dajjal anakujia. Kwa nini? Wa akhbara, Mtume ameeleza sallallahu alayhi wasallam anna ar-rajula, hakika ya mtu, qad yatihi, Dajjal anaweza mkujia yeye, wa huwa mu'minun, hali huyu mtu ni mu'min, imani yake ni kamilifu, ako 100% iman huyu mtu. Kisha Mtume akasema wala yazalu bihi dajjalu hatta yaftina, Dajjal hamwachi huyu mu'min kumuonyesha miujiza kubwa kubwa hadi amfitinishe, hadi amtoe ndani ya imani wake. Sababu Dajjal tutakuja kumzungumzia wakati mmoja inshallah, amepewa kipawa ya kuleta mvua, kipawa ya kumpatia mtu kama mke wake hana ujauzito ama hajawahi zaa. Ana pawa amepewa ya kwamba ya kufisha na kuhuisha mtu, lakini at one time peke yake, na akapewa pawa ya yeye kuzalisha haya ambaye kwamba ni wanyama yote, kama wanyama hawa, yani wakati hiyo kuna qaht ama wanyama hawana yani ujauzito, anaweza fanya, amepewa kipawa ya kuleta baraka, lakini kwa wakati ambaye kwamba maalum ambaye yeye atakuja kuishi ama kutembea juu ya mgongo wa ardhi huu. Kwa hivyo ukisikia Dajjal wafaa kumtoroka mbali zaidi, sababu hata kama imani yako iko 100%, Dajjal atakuletea miujiza baada ya miujiza hadi hizo imani yako zinazorota zinaenda chini, hadi utasema kwamba kumbe hii mambo ambayo kwamba huyu anafanya ni jambo ama ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya. Inawezekana hata Mungu ni wewe, mpaka mtu mu'min anakosa imani wake amfuate yeye. Kisha wanasema ulama, fa fil murasala, hakika ya kuandikiana ujumbe baina shababi washabat, kwa wasichana na wavulana, fitnatun adhima, kuna fitna kubwa sana, wa khatarun kabir, na kuna hatari kubwa, tajibu alibtiada anha, ambaye lazima watu wajiweke mbali nao. Sababu wewe mwenyewe unajua ukimpenda msichana ama umeona msichana una chat na yeye, ama kuna mama mmejuana una chat na yeye, basi Muislamu akona haya na imani mara ya kwanza, lakini kila anapoingia shetani kati yenu ndio kila ambaye kwamba maneno mazito makubwa ambaye zinataka kuwaleta nyoyo zenu pamoja inatoka kwa midomo zenu, hata kama mko mbali mbali sana. Inawezekana ya kwamba maneno kama haya inawafanya mnaweza kuwa at the same place, mko sehemu moja, hadi mnatamani kwamba mwenzake kama angekuwa na mwenzake at the same room. Kwa hivyo mpaka shetani anaendelea kufanya kazi yake mpaka huyu mtu anatamani kwamba lazima hata kama ni nini, at any cost atafute transport aende akutane na huyu mtu, kwa sababu wanawake ni watu ambao kwamba roho yao ni nyepesi, na wanaume Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametahadhari mambo kama haya, sababu wamesemekana ya kwamba wanaume ndio pilo ya wanawake, yani ni mambo ambayo kwamba wanawake wanataka, na mwanaume akiona mwanamke hawezi akajikontrol, sababu kuna mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ambaye ni kipawa ya iman, lakini hiyo kipawa ya iman mambo nyingine ikiingia inadhoofika hadi una lose control, unajipata sehemu ambayo kwamba haujitarajii. Ndio maana umeambiwa Yani ukae mbali. Kuna watu wengine wanasema in qulta laysa fihi gharam, wengine wanasema kwamba hatufanyi maasi, hatufanyi madhambi, ni chatting tu ama ni kuandikiana tu, hamna kitu kama hiyo. Ikhwatal iman, nakumbuka kuna kisa imetendeka, ustadhi mmoja ambaye namwamini amenipa. Kuna kijana alikuwa Mandera, msichana alikuwa Mombasa, walikuwa wamejuana kwa rali. You people, watu wa shule wanajua rali manake. Wamejuana kwa rali ambaye kwamba ya wanafunzi kukuja kukutana sehemu moja, wakajuana pale, kila mmoja akaondoka na gari yake. Lakini tangu ile siku hadi siku ambaye kwamba kijana ametafuta 10,000 of money ili tu atoke Mandera aje Nairobi, asafiri Nairobi aende Mombasa kukutana na msichana. Haendi kuposa, haendi kumuoa, nini anatafuta huku? Kwa sababu ni hizi murasala na hizi messages na hizi ujumbe ndio inafanya mpaka shetani anaweka kati yao ya kwamba lazima watu kama hawa wakutane na wazini. Ikhwatal iman, kijana kama ule alizini na msichana, lakini matokeo yake imekuwa ni ukimwi. Ni mtu anajulikana, matokeo yake imekuwa ni ukimwi. Kwa hivyo ikhwatal iman, ahbabi fillah, mambo kama haya ni mambo ambaye yanaweza leta madhara kwako. Madhara ya kwanza, unakosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhambi. Madhara ya pili, unajikosea sababu unatoka katika mazingara ya iman. Sababu Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hata anayezini hazini wakati anakozini kama ni ako na imani. Ni kama mtu anatoa kanzu yake, yani unatoa imani yako, na inawezekana umetoa imani uko ndani ya kitendo, Mwenyezi Mungu kabla hajarudisha hiyo imani ufe juu yake, waliyadha billah. Idha ni kitu ambayo kwamba ni hatari sana, ya kwamba wasichana ni fitna, ndio maana umeambiwa kaa mbali. Yani Mtume amefananisha wamama ama wasichana na Dajjal, ya kwamba ukisikia Dajjal kaa mbali naye. Unaambiwa katika hadithi nyingine, wattaqu dunya wattaqun nisa, ogopeni dunia,
Ogopeni wanawake.
Lakini jua kwamba wamama wetu ni wamama wazuri na wasichana yetu ni wasichana wazuri. Ukitafuta na njia ambayo kwamba ya halal, njia ambayo kwamba ya kidini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu sana. Lakini umeambiwa wattaqu dunya wattaqu nisa, unaambiwa ni wakati wa unatafuta shortcut ama unatafuta njia ambayo kwamba si mzuri. Niendelee. Kuna wengine wanasema basi sisi yani hatuchat sana wala hatukui na urafiki ya mbaya, basi ni just friends tu, tukionana tunasalimiana, tukionana tuna kumbatiana, tukionana tunafanya hivi na hivi, yani wala si kwa runinga, yani tuseme si kwa mobiles wala si kwa kompyuta, lakini ni watu wanafanya kazi pamoja. Asubuhi wakikuja wanapatiana mkono, wanasalimiana, wengine wanahagiana, just friends. Inawezekana huyu ako na bwana mama ambaye kwamba anafanya hivyo, na huyu ako na bibi, na inawezekana kijana hana bibi naam, lakini msichana ameoleka, ama msichana hajaoleka, kijana ameoleka, lakini wakutana kazini, basi ya kwamba anamwambia nimekumiss, anamsalimia na mkono, kijana pia anakimbia anaitika, na kijana Muislamu. Ama wengine wanahagiana. Je, hizo ambayo kwamba ni urafiki ya kawaida tu itakuwaje? Ikhwata al-iman, aina al-bara'atu fi tilka al-alaqat? Hiyo uhusiano yote hakuna yani kitu ambayo kwamba unaweza sema si dhambi ndani yake, never. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza na mambo mengi sana. Hizo mambo tutakuja kuona kwa hizi mambo ambayo kwamba inakuja. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza njia yote ambaye yaweze kukuweka wewe ndani ya maasi. Ya kwanza, wewe mwanaume wacha kukimbia kusalimia ama kuhag ama kufanya nini. Number one, umekatazwa wewe kuangalia mwanamke kwa uangalio ya shahwa. Kuna kuangalia mara mbili. Kuna ingine uko kwa duka yako, Ama uko kwa sehemu umesimama, umeangalia hivi tu macho umekondoa, macho yako ikaanguka juu ya mama ama msichana mrembo ama mtu ambaye kwamba amevaa nguo ambaye kwamba ni fupi ama mtu ambaye kwamba amevaa nguo ambaye kwamba ni mrembo sana lakini mwanamke. Ukiwa umeona tena urudishe macho yako, hiyo hautaandikiwa, hiyo si dhambi. Lakini ukiendelea tu kukondelea macho na kuangalia tu Allah, unaendelea tu kuweka torch, hapo ndio unaandikiwa dhambi. Hiyo ndio ni mbaya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia ama ametuwekea hizi kipengele ambaye tukifanya tunaingia ndani ya maasiya, na tusipofanya biidhnillahi taala tutakuwa mbali na maasiya. Ya kwanza, waqad harrama Allah subhanahu wa ta'ala nadhara ar-rajuli ila an-nisa'i bishahwa. Allah ameharamisha wanaume kuangalia wanawake uangalio wa kutamani, uangalio ya shahwa. Waqala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mukitaka kuwauliza wanawake kitu chochote ya dunia muulizeni nyuma ya pasia. Allahu akbar! Leo kuna pasia, mnafanya sehemu moja, wote ni ajnabi. Unapata wewe mara nyingine unagonga na bega, mara yeye anakugonga, mara wewe unamsukuma, mara yeye anakusukuma. Tuko kwa balaa. Tuseme ukweli, kama watu wako kwa company, watu wako kwa sehemu ambayo kwamba ya public, watu wako kwa sehemu ya biashara fulani ambayo kwamba kuna wanawake na wanaume, kuna hatari kubwa sana kama hautojiangalia. Ikhwatal iman, inawezekana kuna madhambi mengi ambayo unabeba wewe bila kujua. Naam, inawezekana unabeba madhambi, unafanya madhambi bila kujua, lakini kutahadhari ni mzuri sana. Allah anasema mkitaka kuwauliza hawa wanawake jambo fulani, maswali fulani, unataka kumuitisha kitu fulani, umuulize nyuma ya pasia. Lakini leo pasia iko wapi? Mkono kwa mkono. Naam, dhalikum, hakika ya nyinyi kukaa mbali na wanawake na kuwaulizia hivyo, atharu liqulubikum, ndio usafi na utakasaji kwa mioyoni mwenu. Hiyo ndio mzuri kwa moyo zenu, wa qulubihinna, na mioyo yao. Sababu kama ni ana kwa ana, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, shetani ataingia kati yenu. Utawacha hiyo topic ambayo kwamba ungemuuliza, utaingia topic nyingine ambayo kwamba ni ya haram. Sura ya 33 aya ya 53. Ya pili, wa amara subhanahu wa ta'ala ghadd albasar. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi wanaume, sisi tuwe ni watu ambao kwamba yani macho yetu tunachunga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul lilmu'minina, maambia ya Rasulullah, waumini ya kiume, yaghuddu min absarihinna, wao nao warudishe macho yao, wachunge macho yao. Naam, wayahfadhna furujahunna, vile vile wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hiyo ndiyo usafi na uzuri kwao. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabiru, ni mwenye kujua, bima yasnauna, ni nani hawa wanaume wanafanya. Kama wewe wazuia macho yako, wao nao wazuie macho yao, wao nao waangalie macho yao isiende kwa haram, isiangalie haram, isifuate haram. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujua vile wewe unazuia na kucontrol macho yako, ama wewe unaachilia tu. Sababu ulama wanasema macho ni kama mikuki ambaye imetiliwa sumu. Macho ni kama mikuki ambaye imetiliwa sumu, ikitoka mara moja, basi kama we hauta control itakuletea ugonjwa moyoni. Na hiyo ugonjwa, kila ugonjwa mtu akipata haponi bila dawa. Na kama wewe hiyo mkuki umetuma, dawa yake ni kuzini, mpaka uzini hautapata hiyo dawa. Kwa hivyo ikhwatal iman, kwa hivyo tunaambiwa macho yetu tuichunge sana. Katika sura ya 24 aya yake 30 ya tatu, waqad harrama subhanahu wa ta'ala alkhalwata baina aljinsaini, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameharamisha khalwa, kukaa firagha mwanamume na mwanamke.
Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anatuambia katika hadithi, la yakhluwanna rajulun bimraa, hakika mtu asikae firagha na mwanamke, hakika ya mwanaume asikae firagha na mwanaume, kwa sababu akifanya illa kana shaitanu thalithahuma, hakika ya shetani atakuwa watatu, na mahali shetani ataingia atakuwa ataharibu na atakuja kukuchezea, waliyadha billah. Ya nne, wa manaa al-ikhtilata baina al-jinsaini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kakataza ikhtilat, watu kukaa pamoja, wanaume kwa wanawake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hii ikhtilat ikhwata al-iman ndio mara mingi inaleta shida, yani wanawake na wanaume kuchangamana kuwa sehemu moja ni mbaya. Ndio maana tumeamrisha mara mingi sana, hata kwa kibangilio ya sala wanaume wanatangulia, watoto ndio wanakuwa next, wamama ndio wanakuwa nyuma. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu inatakikana ya kwamba jinsia mbili kukaa sehemu moja sio mzuri wala haifai. Imekatazwa wanaume na wanawake kuchangamana. Inatuonyesha kwa kisa ya watoto wa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, wale wasichana wawili, wakati waliona kuna wanaume juu ya kisima wanawapatia wanyama maji, wale wasichana wawili hawajachangamana na wale wanaume, hawakuenda yani wao pia wachote na upande yao, la, wamesimama kando hadi Nabii Musa alayhi salatu wasalam ambaye amefukuzwa na Firaun ama ametoroka mji wa Firaun, amekutana nao akamwambia aje, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Wakati alifika kwa kisima ya Madian, alipata Nabii Musa alayhi salatu wassalam watu wengi ambao kwamba wanachota maji ya kisima. Wawajada min dunihim, na akapata nyuma ya wale wanaume kando kabisa, imraataini, wanawake wawili, tadhudhani, ambao wanajiweka kando, ambao kwamba wanajitenga na haya machangamano. Naam. Qala, akawauliza Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ma khatubukuma, shida yenu ni nini? Ukiona kuna wanaume wako pale na kuna wanawake wamekaa kando, wanawake pia wako na haki, wanawake pia wako na haki, wako na heshima. Unafaa kuwauliza shida ni nini. Kama wakisema shida yao ni fulani, unafaa kuwatimizia, kwa sababu wanawake wanafaa kuhifadhiwa ili wamalize shughuli zao na waende. Qala, akauliza ma khatubukuma, shida yenu ni nini? Qalata, wakasema wale wasichana wawili, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, hatuwezi tukaenda kwa kisima tuchukue maji ya mambuzi yetu hadi hawa wanaume kwanza waondoke hapa, sababu sisi ni wasichana ambao kwamba tumeleleka juu ya maadili ya Kiislamu. Naam, walikuwa na dini ya Kiislamu, walikuwa baba yao ni Mtume alayhi salam. Kwa hivyo ni wasichana ambao kwamba wameleleka juu ya tabia njema, wakasema hatuwezi tukachangamana na hawa wanaume na hatuna vijana ambao kwamba tumezaliwa nao. Wa abuna, na baba yetu sheikhun kabir. Wangetamani ya kwamba hawangesimama hapa, yani kama baba yetu angekuwa na sisi, baba angekuwa amechangamana na hawa wanaume, yeye pia angetuchotea mambo ingeisha. Akasema wa abuna, na baba yetu sheikhun, ni mzee, kabirun, ambaye kwamba ya mwaka, mzee ambaye kwamba miaka yake ni kubwa sana. Basi Nabii Musa alayhi salatu wasalam akawasaidia, na Nabii Musa alayhi salam akapata faraja kupitia hawa wasichana, mpaka baba yao akaozesha moja kati ya hawa wasichana. Kisa mrefu, sura ya 28 hadi sura aya ya 30 na aya ya 22, sura ya 28 aya ya 23. Ikhwata al-iman, hii kisa tunajua kwamba kuchangamana ni mbaya, because wanaume na wanawake wakichangamana, wakikuwa pamoja, kuna fitina inatokea. Nataka niwachie tu hapa kwa sababu kuna kisa nyingine pia ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na nataka ama nichukue aya hii ya mwisho ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wanawake wakae kwa nyumba yao, wakae kwa nyumba yao, wasichangamane na wanaume. Naam, lakini baadhi ya ulama wanakubali kama imebidi huyu mama anakuja soko kutafuta riziki ama anasaidia mume wake, basi ajisitiri vizuri sana, Allah anasema waqarna fi buyutikunna, nyinyi wanawake mutulie ndani ya manyumba zenu, wala tabarrajna, wala musijirembeshe na kutoka ovyo ovyo, tabarruj aljahiliyati alula, namna wale wanawake wa jahilia walikuwa wakifanya. Yani walikuwa wanajirembesha, wanafunga yani chain kwa mkono, kwa mguu, wakati wanatembea hadi wanaume wote waangalie. Ili msichana anataka yani wanaume wamwangalie, ama mtu yeyote yani amwangalie, anavaa chain kwa mguu, anavaa chain kwa mikono, akifanya yani akitembea hiyo chain yani inapiga kelele mpaka mwanaume anatazama. Basi wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wala msitembee matembeo ya wale wasichana ambao kwamba ya wajahilia. 33 sura aya 33. Ya tano, waharrama ala nisai nadhara ila rijali nadhara shahwa, vile vile wanawake pia wamekatazwa wao nao kuangalia wanaume kwa kuwatamani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqul lilmu'minati, mwambia wanawake wa waumini, yaghdudna min absarihinna, wao nao wazuie macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wakaongezewa wao kwa sababu ni fitina. Wala yubdina zinatahunna, wala musiweke wazi urembo yenu, mwili yenu, illa ma dhahara minha, isipokuwa ile ambayo kwamba inaonekana kawaida, mikono, uso ni kawaida, lakini mwili yako ingine mwanaume asione. Naam, ukivaa nguo tight halafu uvae ndani yake tena nguo, yani skin tight, halafu huku uzivae nguo mzuri, shingo yako uko wazi, wanaume wote barabarani, wakafiri kwa Waislamu wanakutamani, si Waislamu peke yao, hata wakafiri wanakutamani kama ni msichana Kiislamu. Msichana Kiislamu akitembea takikana amevaa buibui yake, amejisitiri kivyake mzuri, atembee msichana kama huyo kana kwamba juu yake ni kama kuna ndege, yani anatembea na utulivu. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wanakuhifadhi, wanatembea na wewe. Hata mtu ambaye kwamba mmoja akikosea, wenzake watakataza, wasema wacheni dada, wacha dada apite, hauna adabu. Lakini kama wewe wajiweka wazi, wajiweka uchi, basi utapata wanaume 10 watang'ang'ania wewe kwa barabara, waliyadha billah, na hiyo ni hatari sana. Kwa hivyo sisi pia ikhwatal iman, wanaume sisi wa baba tuko na responsibility ya kwamba tuangalie wa mama yetu, tuangalie wasichana yetu. Wasichana wakitoka nyumbani wanavaa nini? Wamama wakitoka nyumbani wanavaa nini? Ni kitu ambaye kwamba ni jukumu letu, ni juu yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atatuuliza. Wa manaa, Mtume amekataza sallallahu alayhi wa alihi wasallama almusafahata baina aljinsaini illa almaharim, kusalimiana mkono kwa mkono, wanawake kwa wanaume ni haram, ni haram. Wacha kusema ati ni customer yangu. Shekhe, chakula unapata ile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia ile siku ambayo umeingia tumbo ya mamako. Najua kuna baadhi ya ikhwa masha Allah kuna heshima zao, wanawake ama wasichana wakiingia duka wakiwapatia mkono wanaambia masha Allah, asante. Because siku ya kwanza kama haujajikataza basi forever hautoweza. Leo ukikataa na kuambia kwani leo pia umekuwa Muislamu mzuri? Hii wakati yote ulikuwa nani? Idhan mara ya kwanza tu duka yako iwe iko na rules. Naam, kama ni uko na kampuni iwe na rules. Kama uko na ofisi iwe na rules ya kwamba wewe mambo yako yote yanaenda juu ya msingi ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu imekataza wewe kusalimia mwanamke ambaye ni ajnabi kwako. Wacha heshima. Ikhwatal iman, mwanamke ambaye atakupatia faida ya 200 ama 300 anaenda na dini yako gani iko na thamana? Naam, unaweza muuzia kitu 5,000 lakini faida ni 300. Kitu 1,000 faida ni 200. Unasalimia na mkono. Kati ya dini yako ambayo kwa imekukataza kusalimia mwanamke na huyu mwanamke ambaye kwamba amekusalimia leo lakini hata kujua tena wala hatorudi kwa duka mara nyingine, gani iko na thamani? Kati ya heshima yako na pesa gani iko na thamani? Kwa hivyo ikhwatal iman, Lazima tuangalie akhira yetu, tusiangalie tu dunia peke yake. Idhan ni haram wewe kusalimia mwanamke na mkono. Kama ni mzee anaweza kukuzaa, mzee kabisa ambaye katika Qur'ani imesemekana hata hakuna mtu atamani kuoa. Kwa heshima ya mama inawezekana, baadhi ya ulama wanasema. Lakini kama ni mama wa kawaida, msichana wa kawaida, kusalimiana na mkono, ikhwatal iman, katika dini ni haram. Wengine wanafanya zaidi ya hiyo, waliyadha billah. Ma'qal ibn Yasar radiyallahu anhu, iqabu yake ni nini? Yaqulu, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la an yat'ananna fi ra'si ahadikum, moja yenu kudungwa sindano kichwa chake, sindano ambaye kwamba ni chuma ambaye imetengezwa mdomo yake vizuri. Mtu sindano kama hiyo, baadhi ya ulama wanasema ambaye ni moto, mtu kuwekwa kwa kichwa chake, kupasuliwa, naam, bimikhyatin, na sindano. Afadhali mtu kudungwa na sindano kichwa chake, na hiyo sindano ni min hadidi, ni chuma, ndio khairu lahu, ndio bora kwake, min ayyamassa imra'atan la tahillu lahu, yeye kugusa mwanamke ambaye kwamba si halal kwake. Afadhali mtu kudungwa sindano ya chuma kwa kichwa chake kupasuliwa ndio bora kuliko yeye kupeana mkono wake kusalimia ama kugusa mwanamke ambaye kwamba ni haram kwake. Rawahu Tabarani fil Kabir. Idhan ikhwata al-iman, tuchunge sana. Hakuna mtu anaweza stahimili adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwanamke akitaka kusalimia, mwambia dini yangu imekataa. Na wallahi 99% ya Wakristo wanajua. Wakristo wengi wanajua. Wengine wanafanya wanakujaribu wewe. Wanakuangalia kama wewe ni Muislamu ambaye ako sawa sawa ama wewe ni Muislamu ambaye kwamba fake. Kweli? Naam. Sababu ikhwatal iman, kila unapokubaliana na rules zao, kila unapokubaliana na mambo yao, ndio kila unapoanguka anguka na kuangusha daraja yako ya dini. Naam. Kwa sababu wewe ukwatengenezea kenye wanataka, unamaanisha wewe umekuja chini. Wewe wanasema nini kwa Kiswahili? Wanasema ya kwamba yani umejizulu dini yako upande moja. Kila unapokubaliana sharti yao moja ile katika dini, sharti yako katika dini wewe umejiuzulu, wewe umejiweka. Kwa hivyo ikhwatal iman, tuwe tuko sawasawa katika dini yetu. Mwingine anakuambia ni mkubwa yangu, yeye ni mkubwa yangu. Kama mashallah tuko na Waislamu wenzetu mashallah wanafanya katika serikali, ati huyu mama ni mkubwa yangu, nikija ofisi yake lazima nimsalimie. Sheikh, usiuze kazi na akhira yako. La, wallahi wanaelewa wote. Nafikiri baadhi ya pictures ambao Uhuru, mwanamke Muislamu ambaye yeye ni alikuwa bunge, I think of Isiolo County, Uhuru president amekuja kumpatia mkono, yeye anamwambia I'm sorry. Amevutwa kazi? La wallah, amemheshimu, amemkirimu, amevaa buibui yake, amevaa hijabu yake. Wakati president alimpatia mkono, yeye anamwambia hiyo ndio dini yako. Sababu unaweza kimbia kumsalimia na mkono, hapo umejiangusha, hapo umejiangusha, umejiuzulu jusu moja ya dini yako, yani upande moja ya dini yako. Kwa hivyo watakikana wewe hata kama yeye ni boss, umuonyeshe wewe pia uko na haki, wewe pia uko na unataka uadilifu, wewe pia ni Muislamu unataka haki yako. Miongoni ya haki yako ni wewe usifanye dhambi. Idhan ikhwatal iman, kama ukichagua kazi kuliko dini, sasa ni wewe. Kwa hivyo ikhwatal iman, kama haujajua Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe, Rabbuna tabaraka wa ta'ala ni mwenye huruma. Lakini ukijua kuanzia leo basi unakataa, na akikuambia si hata jana umenisalimia, mwambia wallahi sikukuwa najua, leo ndio nimejua. Hapo masha Allah umejipandisha daraja. Kwa hivyo tujichunge ikhwatal iman. Ya mwisho ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza sisi kuweka voice yetu ama sauti yetu chini kwa wanawake, ama wanawake kutuongelesha kwa unyenyekevu, kama wao tena si wake zetu, kama wao si familia, ambao kwamba mtu ambaye kwamba hawezi kumoa yani.
Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema
Fala takhda'na bilqawl.
Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Anaeleza wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawaambia wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasiwe wananyenyekea kwa kuongea, sababu atamtamani yule ndani ya moyo wake kuna maradhi, ugonjwa. Mnaposema mseme maneno ambayo kwamba ni sawasawa, maneno mazuri. Mwanamke kuuliza mwanaume swali, mwanamke kuongea na mwanaume, mwanamke kufanya conversation ambazo kwamba ni za kawaida, haijakataliwa kama imebidi, kama ni udhur, lakini wala takhda'na bilqawl, usinyenyekee. Lakini Muislamu anaongea na msichana ambaye kwamba ni haram kwake, hajamuoa wala hajamposa, unapata anaongea naye 5 hours. Ile maneno wanaongea, maneno ambayo kwamba inatoka huku, mara nyingine inawezekana malaika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaweza kasirika na wewe. Ikhwatal iman, la takhda'na bilqawl, musiwe mnanyenyekea ndani ya maneno ambayo kwamba mnawazungumzia wanawake, wala wanawake msinyenyekee kwa maneno ambayo kwamba mnawazungumzia wanaume, sababu ikhwatal iman, shaitani anafanya kazi kati yenu. Inawezekana ya kwamba avurute ile kamba mpaka awapeleke kupitia haya maneno ambayo umeilainisha sana, ili ikupeleke katika maasi ama madhambi ambayo utakuja kujuta baada yake. Katika sura ya 33 aya ya 32. Ikhwatal iman, hawa wanawake ambao Mwenyezi Mungu anawaambia musiwe mnanyenyekea katika maneno ni wasahaba, ni wasahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama wasahaba hawa wanawake wa sahaba ambao walikuwa wasafi mno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu ndani ya Qur'an, ambao wameitwa mu'minatin qanitatin taibatin abidatin, sifa zote Allah amewapatia. Allah Jalla wa Ala anawaambia wasahaba kama wale ama sahabiyat kama wale, Allah anamwambia la takhda'na bilqawli. Na wasichana yetu je, ambao kwamba ya hii zama. Kwa hivyo inshallah taala tupatie haya majumbe inshallah taala kwa familia na marafiki inshallah. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ayuha almuslimun, ikhwata aliman, hii mawaidha ambayo kwamba tumeishi nayo Ijumaa iliyopita na hii Ijumaa ni kitu ya maisha, ni kitu ambayo kwamba iko na kila mtu anajua, lakini inatakikana tu sisi ikhwata aliman ni waumini, sisi ni Waislamu, tumeamrishwa na tukakatazwa. Lazima yale tumeamrishwa tuichukue hivyo, na yale ambayo kwamba tumekatazwa tuiwache mbali sana, ili shetani asiingie kati yetu na mioyo yetu. Ama kati ya nafsi yako na moyo wako, shetani anaweza ingia ili akushawishi ufanye dhambi ambayo kwamba ni mbaya. Kwa hivyo inshallah taala tuichukue hivyo, tufuate maamrisho, tuachane na makatazo inshallah taala. Na biidhnillahi taala Ijumaa ijayo tunaweza kuwa na mgeni ambaye ni sheikh mkubwa sana, ambaye ni mtu mashaallah dai mkubwa, na tutakuja tu inshallah taala kuiona biidhnillahi taala Ijumaa hiyo inshallah taala. Anaitwa Sheikh Umar al-Bashir, ni mtu ambaye kwamba ametafsiri tafsiri ya Qur'ani yote kwa lugha ya Kijaluo. Kwa hivyo inshallah taala Ijumaa ijayo biidhnillahi taala, Allah akitujalia na apate fursa hiyo, hutuba itakuwa ni yake biidhnillahi taala. Kwa hivyo pia tualike marafiki wote inshallah taala waje wasikilize hutuba yake. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم زين الإيمان في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في طعامنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في أموالنا، اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم احفظهم من الشر يا رب العالمين، اللهم احفظهم من الفتن يا رب العالمين. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
الحب شهد بل يفوق مذاقه إن كان في الله العظيم تعالى، ومحبة المختار ركن دونها لا يؤمنن وإن بدا إجلالا. الحب شهد بل يفوق مذاقه إن كان في الله العظيم تعالى.